Hapa mitaa ya Bamaga wakati najengwa Ridhiwani. Sheikh, haya Ridhiwani ana nini? Ridhiwani ana nini? Leo wako, alipewa kila mali. Kila mali alipewa yeye nchi. Nyie mlikuwa tayari wote mna akili. Magufuli ameingia, Mwenyezi Mungu amrahamu. Mmesahau nyie? Mpaka ATC wakati ule alipoagiza zinunuliwe ndege ikasemekana ATC ni ya Magufuli, anahisa asilimia 50. Mtoto wake kenda kajipambania mwenyewe, anagombea ubunge na inshallah atashinda. Ana nini Magufuli? Kaiboresha hifadhi ya Chato, tuambie hii hifadhi yake binafsi ya familia yake. Ndio maana anawatisha kwa biashara ile ajimbikizilie mali. Sio miaka hii wote mnajua baya na zuri. Leo kaingia Samia, rais wetu, mama yetu, kila kitu cha Abduli. Kila hao ndio Watanzania. Hao ndugu zangu wanahabari ndio Watanzania. Ndio maana nimeanza kuwapa historia toka ya marehemu baba wa taifa. Aliambiwa tajiri pesa zake zinafichwa na Amir Jamal Geneva na kwenye mabenki makubwa ya Zurich. Mzee Mwinyi hali kadhalika, Mzee Mkapa hali kadhalika, Mzee Kikwete hali kadhalika, Mzee Magufuli hali kadhalika. Na leo mama yetu naye anapata mtihani ule ule wa roho za kutu za baadhi ya Watanzania wenzetu. Haikuanza leo. Leo nimewapa historia hii, mliokuwa wadogo hamjazaliwa mjue hao ndio baadhi ya watu. Abdul ana gari, wanaongopa, ana Bugatti ya dola milioni 40. Kuna gari ya dola milioni 40. Na watu wana comment. Na wakishaona comment zinazowapinga wana block, wanafuta message. Zinaonekana comment safi tu ili ipatikane picha Mama Samia hapendwi. Hapendwi. Watalia watu. Baada ya tarehe 29 wanaandika yale. Wasema oh, tutaandamana. Shekhe, walisema wakati wa Magufuli alitoka mtu. Hii nchi ina dola. Vijana msifadhaishwe wala kuadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Hii nchi ina utawala ujue. Yaani siku ya uchaguzi asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi siko ni serikali, siko ni dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu. Hata huyu mmoja hatoki. Wao wako nje kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mmemtukana. Leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote, hii nchi yetu sote, ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abduli apita mimi bwana, ile Bugatti sio yangu, hata takiwa aseme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye mumcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia, angalia anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee bodaboda eh? Muone baba na bodaboda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee crown ya milioni 14. Nyie mngekubali? Mama zenu ungekuwa marais, baba zenu ungekuwa marais, mtembelee crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status, mtoto wa rais yani awe lofa ndo raha. Yani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Haji Manara, haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine wanaanza kuona ukiambiwa tufanye kazi wana hasa kimletee hiyo, lakini haiwezekani. Mungu amepanga daraja.
Angetaka watu wote Mungu tuwe level moja ya uchumi, angefanya wote tungekuwa sawa. Hata wakati wa Nabiullah Musa, Nabiullah Suleiman, Suleiman alikuwa tajiri mkubwa. Kwa nini hakutaka watu wote wa jamii ile wote wawe sawa? Lakini alitenganisha. Si dhambi mtu kuwa tajiri, kama haibi si dhambi. Hawana ushahidi, wanatoa tu, wanapiga vipicha Bugatti hizo za mheshimiwa za mtoto wa rais, gari hii ya uongo mtupu. Ndugu zangu, hayakuanza leo. Huko nyuma walikuwa wanaposti majengo ya kila aina. Rizwani, maskini ya Mungu, Rizwani ana hela gani? Juzi ananialika mkutano wake, ananiambia na wewe utanichangia nini kwenye t-shirt? Hivi tajiri anaweza akataka hela t-shirt kwangu kwa rofa kama mie nimchangie? Balesa mtoto wake anaweza akaniomba mimi, Yusuf rafiki yangu hajawahi kuniomba hata siku moja. Sasa mimi navuta kwake. Ghalibu anaweza akachukua hela kwangu. Sasa navuta kwake. Kwa sababu ni matajiri wafanya biashara. Rizwani maskini ya Mungu yupo tu, sio lofa, lazima niweke clear. Hawezi kuwa lofa. Na wala kuniambia mimi nichangie fulana sio kwamba ana uhitaji sana. Lakini mimi ni ndugu yake nitamchangia takachojaliwa. Kwa hiyo ni makampeni tunachangiana, bwana nisaidie na mimi fulana zangu, niletee maji, ni vitu vya kawaida, lakini sio wote nyinyi mlikuwepo. Nyie mshaonyesha petrol station ngapi za Rizwani? Sasa itakuwa ajabu kwa Abduli. Hao ndo aina ya Watanzania tulionao. Narudia, tutatiki na atashinda mama. Kwanza anachonifurahisha, wala ashughuliki na majawabu. Ameacha watu uhuru wa kuongea, uhuru wa kumkosoa, na bila shaka ukiona mtu anaacha uhuru wa kukosolewa, wakati mwingine kwa hata katika mambo ya ovyo, anaona ndo dunia yetu na ndo Afrika tulivyo na ndo Tanzania yetu. Nimewapa leo hiyo historia fupi, nikimzungumza mazuri aliyofanya mama, na tukaifanye sasa, tukaisemee ilani ya 25 2030. Kuna ahadi nyingi zishasemwa, sina haja ya kuwapotezea muda hapa, lakini niwahakikishie Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakwenda kushinda kwa heshima na kwa kishindo kikubwa. Mimi naongea kama kada tu, sijatumwa wala wajui, hata press yenyewe watu wangu nimewambia leo, wala hakuna, mimi siongee kwa kutumwa. Mimi kwanza sinaga kutumwa, ni hisia zangu, Utanzania wangu, uzalendo kwa taifa langu, na mimi ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi, nikiandaliwa kabla kwa mambo ya mpira, niliandaliwa na chama hiki. Nina wajibu mkubwa wa kukisemea, kukitetea, kukilinda na kukihifadhi kwa fitna zote ambazo zinatokea. Wajibu wangu pia kama mgombea wa udiwani wa kata ya Kariakoo, kata mashuhuri zaidi kupita kata yoyote ya Afrika Mashariki, nimepewa fursa na chama changu. Haya mengi ya kuhusu Kariakoo nitaenda kusema kule Kariakoo, na nilisema nilipokuwa kwenye mikutano yangu ya ndani na ya nje. Nimalizie, ni waase na kuwaomba Watanzania wenzangu, taifa hili letu sote, hatuna taifa lingine la kukimbilia isipokuwa Tanzania. Wengine wanasema oh, kila mkiambiwa mnazungumza amani tu. Hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama amani. Hakuna kitu kizito kwa taifa lolote kama amani. Thamani, value ya amani ndani ya nchi hailinganishwi na thamani ya pesa ya kiwango chochote. Leo mnaidharau hii amani na kuikosoa na kuibeza kwa sababu tuko nayo. Siku tutakapoikosa mtajua thamani. Yaulizeni mataifa jirani waliopitia changamoto za vurugu ndani ya mataifa yao. Na nyie vijana ambao ndio taifa la leo na ndio wenye wajibu mkubwa kwa nchi hii, kataeni, kubalini ujinga wote, msikubali ujinga na upumbavu Wa kuligawa taifa hili kwa misingi yoyote ile. Msikubali ujinga na upumbavu wa kuchochea vurugu ndani ya taifa hili. Vyombo vya habari mna wajibu mkubwa. Kosoeni serikali, mkosoeni rais, hana shida, lakini value ya amani ya nchi hii iwe juu au above everything. Everything, yani iwe imekaa hapa ile amani, afa mengine yafate. Hizi kelele porojo porojo nyingine zifuate, tusiichezee. Wengine tuliosafiri safiri tumeziona athari za mataifa ambayo yalikosa utulivu, amani ilitoweka. Nafika Rwanda, mnaona makovu yale yanaendelea kutibika, lakini hayajamalizika. Tusikubali. Sisi ndio wenye dhamana nchi, hasa nyinyi generation ya sasa. Tumieni kila ushawishi, msibaki kusikiliza tu press za watu mnaondoka. Tumieni kila ushawishi kumshawishi mmoja mmoja kulinda amani ya nchi. Tunu ya zaidi ya tunu katika taifa letu. Mataifa jirani, mataifa ya Afrika wanatuonea wivu. Msihadaike na porojo za mitandaoni. Kura ziko site, kura zipo site. Ndio maana anachukua watu kwenye mafuso, kumbe achukue ngamia, sio wapiga kura wa CCM, wananchi wa Tanzania. Kuna ubaya kupelekwa kusikiliza sera? Ala, kuna ubaya gani sasa? Tarehe 29 insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jitihada zinazofanyika, rais anaenda kushinda, bunge litaendelea kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi na tutashinda insha Allah manisipa, halmashauri na majiji yote Tanzania. Oktoba tunatiki. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, bariki Samia Suluhu Hassan, bariki Tanzania, bariki Chama cha Mapinduzi. Na ruhusu maswali katika maeneo yote haya niliyozungumza na yale ambayo kama mmekuja nayo, maana sijaongea nyinyi muda mrefu. Niko tayari kusikiza maswali yenu na nitajibu kila swali lolote kuhusu uchaguzi, chochote. Sapo. Pale Mnazi Mmoja Hospital ambayo huko nyuma kabisa ilikuwa aspirini tu pale, aspirini tu. Sasa hivi wana MRI machine, MRI machine, kipimo ambacho ni ghali, kashusha bei yake. Leo kapunguza idadi kubwa ya vifo vya mama na watoto wanaojifungua wanaozaliwa mahospitalini kuliko kipindi chochote ndani ya uhuru. Mashine ya CT scan ipo kila hospitali na vituo vya afya all over the country. X-ray machines ambazo zilikuwa hazipo katika hospitali hata baadhi za wilaya ziko kila mahali. Ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 4, sio miaka. Hawa wenzake watangulizi wake watano, unazungumzia miaka 60, hawajafikia jitihada za kuboresha sekta ya afya zilizofanywa katika kipindi cha miaka 4 ya Mama Samia, hazijafikiwa. 60 years huwezi compare na 4 years ya Mama Samia kwenye sekta moja tu ya afya, moja tu. Lakini watu hawasemi na wanaogopa kusema kwa sababu watachambuliwa mitandaoni, na tunaogopa wakati mwingine ni sisi wana CCM tunayajua haya, lakini tunaogopa kusema, tutatukanwa mitandaoni, na watu waoga waoga kutukanwa hivi. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposema mitano tena, huyu mtu katumia miaka 4 tu kufanya haya. Nendeni kwenye sekta ya elimu, nendeni kwenye mabarabara, lakini kubwa nendeni kwenye utu wa Mama Samia. Utu.
Miaka 10 nyuma, 8 nyuma, 7 nyuma, ilikuwa rais huwezi kumsema vibaya, hata ukiwa na mkeo unaogopa. Sijui niwekaje. Watu walikuwa na hofu, kila hao wanaopiga piga kelele wengine wakakimbia wakarudi. Leo naangalia mtandaoni namkuta mtu kabisa kaandika anamtukana rais pale, anaweka location alipo, namba ya simu, karuhusu uhuru wa kujieleza. Na ili kwetu wanahabari ndio kubwa, wanamkosoa, wanasema, wengine hawamkosoi, wanamtusi, matusi ya nguoni, utadhani hawana hata wazazi. Mama watu maskini hajasema huyu katukana, mie ndo mwenye mkuu wa dola nchi, kamata, peleka mahakamani, funga. Wote hamuoni mitandaoni? Mshawahi kuona wapi rais anatukana vile duniani? Hata Trump akubali hiyo demokrasia ya kutukana vile. Taisha kusema tu watu wanaenda mahali, lakini sio vile. Imekuwa watu hawana heshima hata utu. Lakini Mama Samia ni bwana demokrasia. Mama Samia mstahimilivu, ana subira, ana upendo na nchi yake, anaacha uhuru ambao kibinadamu sio sahihi. Ana familia yake, ana watoto wake. Leo watu wanaanza kusema oh, najua ana mabugati mtoto wa Mama Samia Abduli, ana magari, ana marenji. Kwa hiyo mtaka mtoto wa rais atembelee bajaji kama Haji Manara, eh? Hapo baadaye mumcheke yule mama yake alikuwa rais yule. Na hii kuwa kashifu au kuwapa utajiri wasiokuwa nao marais na familia zao haikuanza leo. Nyi wadogo, sisi tuliozaliwa 70s, 60s na miaka ya zamani, wakati kwa mfano sisi tunakuwa na kuwa pale, si wengine tunasoma soma mashule huku, mazungumzo ya mtaani, wadogo unasikia mabarazani, wadogo kwenda kwenye vijio vya kahawa vya dhumna. Kulikuwa na waziri mmoja anaitwa Amir Jamal, alikuwa waziri wa fedha serikali ya mwanzo mwanzo za Tanganyika mpaka Tanzania. Amekaa waziri wa fedha years and years and years. Inasemekana alikuwa rafiki mkubwa, kipenzi cha Mwalimu Nyerere marehemu, wote marehemu. Alikuwa mbunge nadhani wa Morogoro, Amir Jamal. Unajua wenzetu Morogoro toka zamani wanapenda vile wabunge rangi rangi, na imekuwa kama mwendelezo. Amir Jamal baadaye nadhani Mwalimu Nyerere katika miaka yake ya mwisho, nadhani waziri wa fedha alikuja kumpokea mzee Msuya, kama kumbukumbu zangu za historia zinanionyesha, au labda kabla. Lakini Amir Jamal akapelekwa kuwa balozi wa Tanzania wa kudumu Geneva. Pale kuna mashirika mengi ya kimataifa yakiwemo na mabenki, unajua mengi pale Geneva, akisimamia akiwakilisha Tanzania. Kwa sababu ya urafiki wake na Mwalimu Nyerere na kwa sababu aliwahi kuwa waziri wake wa fedha, kitendo kile watu wa zamani wakawa wanahisi au wanasema kabisa kwenye vijiwe, huyu anatumika, Nyerere anachukua hela anaenda Amir Jamal anaenda kumfichia. Zilikuwa zikisemwa semwa uongo uongo tu. Mwalimu kafa maskini, shilingi nyekundu hana, makongoro ndo yule, madaraka ndo yule, bibi yetu Mama Maria ndo yule, ana kitu gani? Walikuwa wakisema anaenda kuficha hela. Jamal kapelekwa Swizi kwa ajili ya kuziweka hela za Mwalimu Nyerere katika mabenki makubwa ya offshore na nini na nini. Uongo mtupu. Kafa maskini, hana uwezo. Akaja mzee Mwinyi, huyu wengine tulikuwa tunasikia kwa matendo. Mwinyi aliruhusu sera ya ruksa, ruksa, yakaanza kuchepuka magorofa Kariakoo. Kariakoo nzima ile ilikuwa na nyumba 3 au 4, ukiacha zile National Housing za mitaa michache za kawaida za tope zinapigwa lipu mabati.
Huko nyuma kabisa makuti. Ile Kariakoo mnaona leo ina magorofa matupu. Miaka mpaka Mwinyi anaingia 85, 86, bado 87, mpaka miaka 90 bado nyumba nyingi za kawaida. Wakati wa Mwinyi magorofa akaanza kujengwa kwa wingi, hususan maeneo ya mjini Kariakoo. Waarabu hao wa Mahara jenga jenga magorofa, kina Mzee Mselem, kina Bashwani, kina Kariakoo Bazari. Kila gorofa lilikuwa likijengwa Kariakoo au katika mji huu mpya, wanasema la Mama City hilo, la Mama City, tukaambiwa gorofa mke wake Mwinyi. Tumekuwa tunajua hili gorofa na tunadanganyana na sisi tulikuwa wadogo, la Mama City hilo. Hapo la Mama City. Ukikata kona la Mama City. Mzee Mwinyi kafa, hana mbuni nyekundu, ana hela ya kula. Sio lofa, lakini sio tajiri kama tulivyokuwa tukiaminishana ujinga. Mama City na hakika akaunti yake ya benki sisemei, lakini hawezi kuwa tajiri. Hana njaa kwa sababu serikali inamhudumia. Mzee Mwinyi kasomesha watoto wake, mmoja Mungu kamjalia kafika mpaka urais, anafanya vizuri sana Zanzibar. Hana utajiri, hana chochote, lakini wakati wa zama zake tuliaminishwa ni tajiri mkubwa. Kule Zanzibar kulikuwa rais anaitwa Dr. Salmini, yu hai, yupo mzee wetu. Nakumbuka miaka ile zinaanza boti za butterfly zilikuja zile za mwendo kasi. Nakumbuka tulienda kwa siku moja Zanzibar ndani ya boti hii ya rais, ndio maana umeona hapa tukaguliwi sana. Hii ya boti hizi za Rais Salmini, uongo mtupu. Zile boti baadaye si zikawaje wakakimbia wale mambo ya kodi kodi, eti ya Salmini. Kila jengo la Salmini, la mtoto wa Salmini loamini, wakati ule baba yake rais Zanzibar. Amini alifanya biashara vyake, maskini tafutia riziki, lakini alipewa utajiri asiokuwa nao, kisa familia ya rais. Na kutajieni hivi kwa sababu ya data, yaani mjue na nyinyi hamjui, mlikuwa wadogo, wengine hamjazaliwa. Akaja mzee wetu Mkapa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, alianza na sera ya ubinafsishaji wakati wa Mwinyi. Mkapa ndio akaisimamia binafsisha viwanda, yale mataasisi ya umma yakaanza kuingia ubia ya serikali, mengine yakauzwa, makampuni, viwanda, mashamba. Basi wallahi tena wakati mimi na akili nishamaliza mpaka elevo ya Mkapa, hicho kiwanda sigara ilibinafsishwa ya Mkapa, ile TBL. Wanasema unajua Mkapa anaisa 40%, 60%. Lamada imeisha hoteli hapa Lamada inajengwa inakamilika, ya mama ana Mkapa hiyo, ya mama ana Mkapa hiyo. Ni sijui kama mlikuwa bado wadogo, wallahi nakwambia. Kafa Mkapa kafa na nini? Sio lofa, kufa lofa, lakini ndio tajiri aliyokuwa tunahadithia, tunaongopeana. Huo ndio utajiri tuliokuwa tunaongopeana. Mama ana yule pale na nini yule? Mimi mwenyewe amenitumia barua bana, taasisi yake ile, kuna jambo na mimi nika contribute. Angekuwa tajiri angenitafuta lofa kama mimi Haji Manara. Taasisi yake wanajenga ile Sheraton ilikuwa imeanza kujengwa wakati ule, sasa hivi mnaita Serena. Huko nyuma sikuwa na majina, mimi nadhani Sheraton ndio ilikuwa jina la mwanzo ya Mkapa hiyo, ya Mkapa hiyo. Na sisi tukawa tunadanganya Mkapa hilo hoteli ya rais, uongo mtupu. Akaja rais wetu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nyie wote mlikuwa tayari mnajua baya na zuri. Vitu vingapi vilikuwa petrol station wakati ule zimeibuka ya Rizwani. Siku moja nilikuwa na Rizwani na safiri kwenda kuangalia mambo ya mpira mpira haya. Piga na simu watu zetu Mtwara, sio game gani ya Yanga sio ilikuwa. Wakati mimi sianza hata ofisa habari. Kaondoka kimya kimya mpaka airport, tukachukua ndege mpaka Mtwara. Tukashuka pale tukachukua taxi. Mimi nimekaa mbele, aliyekuwa Prince kakasitia nyuma, dereva taxi hao. Sasa tukalikuta jengo, sitaki kulitaja leo, lilikuwa linajengwa, construction inaendelea, hoteli kubwa Mtwara, nadhani wote mnaijua. Wafika pale Yule dereva taxi atuambia kama Mtwara inakucha bwana. Hoteli ya mtoto wa Kikwete hiyo Rizwani. Yeye amjui Rizwani, niko naye kwenye gari. Hoteli ya mtoto wa Kikwete hiyo Rizwani. Sio wote mnaenda tukaguna. Ya mtoto wa Kikwete anakujaga mwenyewe hapo kuisimamia siku kucha. Wakati Rizwani anaenda Mtwara kama miaka 4. Lakini dereva taxi anatuambia sie kwamba ile hoteli ya mtoto wa Kikwete. Tukaenda tukafika tulipofikia, akatoa shuka Rizwani akaba akamtolea kitambulisho chake. Mie ndo Rizwani Kikwete. Yule mtoto atetemeka. Kwa nini sasa unaniongopea jambo la uongo? Rizwani unajua mpole, muungwana. Kwa nini unaniongopea? Kwa unanizushia? Hii hoteli mimi najuaje sija Mtwara miaka 4? Lakini ilikuwa ndio kila kitu ya Rizwani hiyo. Petrol station ilijengwa mpya. Nadhani wengi washawahi kuja pale ofisini Salamanda Manara TV. Ile kwanza ilikuwa ni ofisi yangu binafsi ambayo tulikubaliana na Ghalib wakati naenda Yanga nitakuwa nafanya shughuli. Kwa hiyo hata sijafikiria kuanzisha Manara TV. Kwa hiyo nilipofikiria na kufanya maamuzi yale, nikasema basi tutatumia ofisi hii. Na nyinyi mashahidi. Ni kweli ofisi ile ilikuwa iko mjini nzuri, lakini kwa ukubwa wa sasa hivi wa Manara TV pasingetosha pale. Mmeona tu hapa, singeweza kuweka studio, singeweza kuwa na sehemu ya kufanya press zetu. Press zangu nilikuwa nafanyia Serena, nyinyi mashahidi wote, ndio hoteli ambayo marafiki zangu. Tusingeweza kuwa na staff wengi. Kwa hiyo nilimwambia bosi wangu niruhusu nikatafute sehemu nyingine kubwa zaidi, kwa sababu kwa Salamanda kupata square mita hizi ingekuwa simtendei haki Ghalib, sio sawa. Sasa hayo mengine yalikuwa akisemwa sijui nilikuwa sasa nigombana naye vipi? Ha? Chuma hiki hapa nagombana vipi na huyu mtu? Ningeweka maji yake hapa. Si kamera zote hapo, hata uedit vipi utakwepa ya. Unaweza ukakwepa hata ukijaribu kuedit, vinginevyo inabidi ufunike. Ndugu zangu, mengine hayo ni porojo za mitandaoni, sidhani kama nastahili kuyajibu. Hii inataka kutengeneza Manara TV katika ukubwa wake. Kwa hiyo pale ilikuwa kidogo space ni ndogo. Sasa hivi tumeongeza mafurniture, tumeongeza equipments, tunaweka studio. Kwenye uzinduzi nadhani mtashangazwa kidogo. Mimi sipendi kufanya vitu katika, napenda standard. Si lazima viwe vikubwa, lakini standard. Na hapa tuna muda mrefu sana. Hata kabla hayo yanayosemwa hajaanza kusema, mimi tayari nishalipia hapa na nishaanza construction, nishapatengeneza. Kwa hiyo bahati nzuri au mbaya, wengi walikuwa wafahamu. La kuhusu kama nimeitisha press kwa sababu nataka umea, kwa hiyo ndio maana nimemsifu mama. Jamani, mimi nimeanza kusifu serikali ya CCM miaka yangu yote toka nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nazungumzia CCM. Kwenye mpira nimekuja baadaye. Wengi wameanza kunijua kwenye Simba, Yanga, mimi huko nimekuja baadaye. Mimi nilianza siasa. Mimi nimepelekwa Chama cha Mapinduzi Beijing 18 months kujifundisha siasa, propaganda, itikadi, ideology. Mimi siko kwenye chama kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya maslahi fulani fulani. Mimi na itikadi, Waingereza wanaita ideology ya Chama cha Mapinduzi. Nimeshakuwa mwenezi. Wakati huo tulikuwa tunamzungumzia Kikwete, kina Mzee Mkapa, kina nani. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nataka umea. Kwa sasa interest yangu ni udiwani wa Kariakoo. Narudia, Interest yangu ni kuwatumikia ndugu zangu wa Kariakoo, kuwatumikia wazazi, watoto wangu na rafiki zangu wana Kariakoo wenzangu. Interest nyingine yoyote ni porojo na woga wa kisiasa ambao mimi sijui unatokea wapi. Naona hata kwenye baadhi ya mitandao wanaandika nataka umea. Sijawahi kusema mahali. Tafuteni hata diwani mmoja wa jiji la Dar es Salaam kama nishakwambia bwana naomba umea bwana unisupport, sijawahi. Na sasa hivi napigania kura za Mama Samia, napigania kura za mbunge wangu Zungu, napigania nafasi yangu ya udiwani ndani ya kata yangu ya Kariakoo. Ndio interest. Nikialikwa kwenye mikutano ya majimbo mengine naenda kuwapigania wabunge wa CCM, kura za rais na kura za udiwani, si kwa sababu ya umea. Uchaguzi wa 2020 nimeshiriki kamilifu mpaka mikoani. 2015 waulizeni makada wabunge, nilikuwa na wakati mwingine nakodishiwa ndege kutoka Bukoba kuwahi mkutano Mafia, kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, kuwapigia debe wagombea. Wakati ule nilikuwa nataka umea. Hii ni mambo tu yanajengwa je. Kwa hiyo hapa nikiweza press, nimekaa hapa kwa sababu nataka umea, mimi nataka kuwa meya. Alafu ukitokea kwa mfano ni dhambi? Ingetokea mfano siku moja huko ni dhambi? Sina haki, mimi si Mtanzania. Lakini kwa sasa interest yangu ni udiwani wa kata ya Kariakoo kupitia chama changu pendwa, chama dume, Chama cha Mapinduzi. Asanteni. Swali lingine.
Swali lingine.
Kulikuwa hapa katikati, hata mimi kusema kweli inanifadhaisha, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nilishindwa kuwabusti wenzangu wananchi kuelekea kilele chao na kipindi cha uchaguzi. Kuna mchungaji mmoja jina yake limenitoka kidogo, niliona clip mkewe akisema siku moja sikuwa na gesi imeisha na nini, naifahamu vizuri historia. Kwa hiyo mume wake akapuliza, ikapatikana kwenye mtungi wa gesi. Nikaandika bana, na mimi nitafutieni huyu mchungaji, sababu naingia gharama kununua gesi mimi kwangu kwa matumizi ya nyumbani kwangu kila wiki mtungi 55,000 60,000 kupitia kampuni ya mzee wetu Rostam. Basi nikaandika, na bahati nzuri mimi nilikuwa labda mtu wa mwisho. Tena mimi niliandika kwa heshima tu, nikawa naona mpaka mitungi ya gesi yani ika trend, wote ni mashahidi, my influencers, my content creators wa Instagram na wa Facebook, ikawa ndio trend ya. Akanichagua mie, akaenda aka complain Meta. Inanisikitisha. Yaani mie katika watu wote wametunga mpaka mitungi ya gesi. Tukawaandikia watu wangu wa IT wakajaribu kuandikia na kutoa ufafanuzi, lakini bado hawajanirudishia. Naamini watarudisha. Lakini inanifadhaisha hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nyie mnajua watu ambao wameandika na kuposti wenye followers pengine wengi tunakaribiana, lakini kanichagua Haji Manara. Adhabu ya kuwa maarufu na mashuhuri. Kwa hiyo kanitoa kikoa mie. Lakini msijali, itarudi, itarudi. Wanaendelea watu wangu kufanya jitihada za kurudisha akaunti yangu. Vitu vya kawaida unajua, na lazima viongozi hususan wa dini, wa serikali, kiongozi wa taasisi uwe na tolerance. Mimi nimetukanwa wakati niko kwenye Simba, niko Yanga, na hata leo nitatukanwa kwa wapinzani wetu. Siwezi kuchukulia hiyo, tena matusi ya nguoni. Lakini sijawahi kuandika barua hata moja ya kushtaki Meta wala kokote kule. Kiongozi wa kiroho kwa jambo tena mlolisema wenyewe, hutegemei kwa aone hapa. Kiongozi wa kiroho kazi yake ya kwanza ni kusamehe. Kama mimi sio kiongozi wa kiroho, natukanwa, nafedheheshwa, wakati mwingine utu wangu sijawahi kumshtaki mtu, sio Meta, polisi, yani kwani siwaoni? Sasa kiongozi kaamua kipindi hiki cha uchaguzi, kipindi hiki ambacho Yanga ilikuwa na jambo lake, kipindi hichi ambacho tulikuwa tunatakiwa tuombe kura, Unajiuliza kuna nini? Afu why Haji peke yake? Nyie mashahidi, watu wangapi wameposti hili swala? Wote karibu hawa content creator wote, kama kuweka video ana mtungi wa gesi ataandika kitu. Lakini tutafanya nini? Namwachia Mungu na tunaacha Meta wafanye kazi yao. Mungu atawaongoza Meta, watarudishia akaunti yangu. Wala si jambo ambalo sababu kwanza nani mimi sijawahi kulalamika. Sijawahi kuliona kaburi au wodi ili bwana kaburi naliona liko Kinondoni au Kisutu, huyu marehemu kafa kwa sababu akaunti yake ya Instagram ili block. Au umeenda Muhimbili bwana mgonjwa anaumwa kwa sababu hamna mgonjwa huyo. Ni haki yangu, tutaiomba kwa jitihada kubwa, lakini hainipunguzii kwamba maisha yamekatika. Maisha yanaendelea.
Ikichelewa kurudi au isiporudi utafungua nyingine tena?
Sidhani kama, of course ninazo akaunti za nani, lakini sitaki, nitahakikisha kwa sababu wazungu hao watu kufuata taratibu na sheria. Tukiendelea kuandikia na wakipewa ufafanuzi kadri wanavyofanya wenzangu watarudisha tu. Sidhani. Tupate muda, naamini utarudisha. Na ni mwambieni baba mchungaji, hivi yeye katukanwa kuliko sisi. Hivi yani wewe after unatukanwa kwa jambo ulisema mwenyewe ujue. Mke wako kasema, sio kwamba kalishwa maneno. Kiongozi wa kiroho ana wajibu wa kusamehe sana, kuwahifadhi wanakondoo wake, kuwanyoosha na kuweka sawa. Babangu, kakaangu, rafiki yangu Mwamposa anatukanwa mangapi? Mangapi? Hasa baada ya kwenda kumuombea tu Mheshimiwa Rais na wagombea wa CCM pale Kawe. Matusi, hajamkasirikiwa mtu, hajamlalamikia mtu, hajampeleka Meta wala polisi. Even wachungaji wengine kina Lusekelo huko kina nani, huyu kakaangu Angaya anapata matusi, hajawahi kumpeleka Meta. Hadi kiongozi wa kiroho tena hujatukana. Afadhali basi ningemtukana au ningeandika kitu kibaya. Nimeiweka tu. Kumbe kuna watu Mungu kawapa talent, kawapa maono ya kuweza chuma kina ya. Nimeandika hivyo katika hali ya kawaida. Kwa hiyo na ni vizuri umeniuliza swali zuri sana video ili watu wa maana nauliza swali, mbona hatuoni? Umetublock. Sijamblock mtu. Another question.
Ni ngumu kiasi gani kufanya kampeni bila kuwa na hii akaunti yako?
Ni ngumu. Ni ngumu sana.